Yaani sina chochote nilivyotoka na mtoto wangu nilivyo hivi sasa hivi sina chochote. Na nimehamia tu, sina hata mwezi, nimehamia juzi. Hata mwezi sijafikisha.
Tukio hilo limezua taharuki kwa wakazi wa wilaya ya Arumeru, kata ya Kiutu, baada ya moto huo kuzuka katika moja ya chumba za wapangaji na kuanza kuwaka kwa kasi. Kwa mujibu wa mashuhuda wa moto huo ulianza baada ya gesi kudaiwa kuachwa wazi ndani ya moja ya chumba.
Moto kaanza bado tukasikia uwi kuzunguka hivi, nikamwambia mwenye nyumba yangu, "Manasi, Manasi, toka, mbona ni uwi na moto tu mkubwa uje kuwa mkubwa." Kwa hiyo nahisi ndio hivyo, ndio chanzo cha moto kilivyoanzia kwenye chumba cha kwanza ikasambaza sasa kwenye nyumba nyingine.
Lakini ushauri wangu kwa watu wasaidiane tu, moto inapoanza kuungua wasaidiane tu kuokoa vitu vya watu, na fire inapopigiwa simu wafike kwa wakati.
Ni kama sijui nikwambie ni shetani. Kuna mama na mtoto alikuwepo maeneo hapo ndani, akaja akamtupa mtoto kijiweni kwetu, akawa analia uwi, jamani, moto unawaka kule. Na chanzo cha huo moto inaonekana ni mama akamwambia mwanaye akapashe chakula. Sasa katika mtoto kwenda kuwasha gesi, kiberiti hamna, akaacha gesi inaendelea kutoa ile oxygen. Akatoka kwenda kuomba kiberiti kwa jirani, kuja kurudi kuwasha ile gesi ishajaa ndani, ndo mlipuko ukatokea.
Cecilia.
Hebu tuambie unalia nini?
Nyumba yetu wanasema imepata shoti, hatujui shida nini, ndio tumekuta hali ndio iko kama hivi. Ndio.
Umetoka kazini?
Ndio, nilipigiwa simu nikaambiwa nyumba imepata shoti, ndio maana nimekuja hapa. Ndio.
Kwa kila kitu chako cha ndani kimeungua.
Ndio, sina chochote, yani ndio kama mnavyoona hamna chochote kilichobakia.
Wewe umepigiwa simu saa ngapi?
Ni muda huu nilikuwa kule kazini busy na wateja, nikapata simu nikaambiwa kuna shida huku nyumbani, kuna shoti, hamna kilichobakia, ndio maana nimewahi kufika hapa.
Hata hivyo, chanzo cha moto huo bado kinatajwa kuwa ni gesi iliyoachwa wazi, huku uchunguzi ukihitajika ili kubaini chanzo rasmi cha tukio hilo pamoja na ukubwa wa hasara iliyosababishwa.
Vitu vilivyoharibika
Vitu vilivyoharibika sasa hivi kwa kweli bado hao wapangaji unajua sasa hivi wameshachanganyikiwa, kwa hiyo kuwauliza hata kitu chochote kuhusu vitu vilivyoharibika, wamesema kwanza ngoja kwanza tukae, yaani wamechanganyikiwa hapo kwa sababu kila kitu kama unaona hamna kitu kilichobaki pale. Kwa hiyo wakae wapige mahesabu ndio tujue tathmini yake.
Lakini wengine naambiwa wengine walikuwa wanaokoa vitu, wengine wanaiba. Hili likoje? Hebu tusaidie kulikemea hili.
Hivyo unajua majanga nao kuna uharibifu wanatokea pale, lakini kwa kweli kwa ujumla tumejaribu kuwadhibiti, lakini hata hivyo hakuna kitu cha kuiba, maisha yote baadhi ya vitu tu wamekutakuta, lakini ambaye tena thamana na yote ni thamani yote imeshaungua.
Kutokea hapa, mimi ni Irene Morgan, hii ni Crown Media.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.